Kalikawe Lwakalinda Bagonza anatutafakarisha akitukumbusha kutoka maandiko ya Biblia Takatifu, kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza, akisema kwamba kila mtu na aitii mamlaka.
Bora kuanza upya kuliko kutengeneza kilichoharibika. Tena ni ngumu zaidi kutengeneza kile kilichoharibiwa na baba yako au kilichoharibiwa na mwanako. Ndugu zangu wapendwa, kama mnafuatilia vizuri, najua mmesubiri sana kujua ninakwenda wapi na somo hili. Siko mbali, nafika hivi punde. Kiteolojia, mimi ni mfuasi wa Bonhoeffer. Wakati wa utawala wa Hitler, Bonhoeffer alikaribishwa kutoa muhadhara kule Berlini. Ukumbi ulijaa sana kama mlivyojaa hapa leo, na utulivu ulikuwa mkubwa wa hali ya juu kama mnavyosikiliza. Katikati ya muhadhara wake, ukumbi ulibaki nusu. Mpaka mwisho wa hotuba yake ukumbi ulikuwa mtupu, wote walikuwa wameondoka. Kila aliyeondoka kwenda washroom hakurudi. Bonhoeffer akafunga hotuba yake akaondoka. Ujumbe wa matengenezo si mwepesi. Ndugu zangu, kazi ya matengenezo aliyoifanya Mfalme Hezekia haijaisha bado. Iwe kanisani tunahitaji matengenezo, iwe nyumbani tunahitaji matengenezo, kazini nako tunahitaji matengenezo, shambani, kwenye biashara, shuleni na hata chumbani kwako unakolala unahitaji matengenezo. Kilio cha matengenezo ni kikubwa ndugu zangu, tunaalikwa sote tutengeneze. Hata katika mioyo yetu, hofu ya Mungu ikiondoka, uwezo wa kufanya matengenezo unaisha. Dhambi inaliwa kama chakula. Hezekia aliamua kuanzia hekaluni. Ndiyo, hekalu ndiyo ikulu ya waaminio. Hezekia akaona mahali pazuri pa kuanza matengenezo ni hekaluni. Akatakasa, akasafisha ili sehemu nyingine zifuate. Ndugu zangu wapendwa, nataka mjue wafalme wabaya na watawala wabaya, ili wafanikiwe, huwa wanaanza kuchafua na kudhoofisha hekalu. Hekalu ikishachafuka na kudhoofika, unabii ukoma, na wafalme dhalimu upata nafasi nzuri ya kufanya watakavyo, kwa sababu hakuna atakayediriki kutoka katika hekalu chafu kumsema mfalme.
Ni Jumapili nyingine tena ambayo ni ya kutafakari, tafakuri kuu katika upeo wa juu. Katika ukurasa wa Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza anatutafakarisha akitukumbusha kutoka maandiko ya Biblia Takatifu, kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza, akisema kwamba kila mtu na aitii mamlaka. Askofu Bagonza anasema Mtume Paulo anatuagiza kila mtu bila ubaguzi, yaani kiongozi na asiye kiongozi, kuitii mamlaka. Kwa nini? Anasema kwa kuwa zimetoka kwa Mungu. Moja, katiba yetu iwe mbaya au nzuri, inatamka kuwa wananchi ndio wenye mamlaka. Bila shaka imetoka kwa Mungu. Pili, wananchi wakichagua viongozi nao wanakuwa na mamlaka itokayo kwa Mungu kupitia wananchi. Tatu, Mamlaka ya viongozi haiondoi mamlaka ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wana mamlaka na viongozi wana mamlaka, lakini mamlaka ya wananchi haitokani na viongozi. 4. Askofu Bagonza anasema kwa hiyo Mtume Paulo akisema kila mtu aitii mamlaka anamaanisha viongozi waitii mamlaka ya wananchi, wananchi waitii mamlaka ya viongozi. Jambo muhimu la kuzingatia ni kuwa mamlaka ya wananchi haihojiwi na viongozi kwa sababu wamepewa na Mungu moja kwa moja. Hakuna wakala wala dalali katikati ya Mungu na wananchi. 5. Askofu Bagonza anasema mamlaka ya viongozi inatoka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi ni mawakala na madalali wa kuwapa viongozi mamlaka. Imewapasa viongozi kuzingatia na kuiheshimu mamlaka ya wananchi. Wasijipakulie mamlaka, wasubiri wananchi wawapatie. Haya, na tuitii mamlaka. Jumapili njema. Ameeleza hayo huku akiambatanisha na baadhi ya maandishi ama maandiko kutoka katika Warumi 13 mstari wa kwanza akisema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Lakini pia ameweka picha hapa ambayo ina maandishi yanasomeka kwamba Waislamu waonywa kushiriki maandamano, heshimuni mamlaka. Picha nyingine inasema kuridhika au kukubali dhulma ni dhulma, kusimama pamoja na dhulma dhalimu ni dhulma, kumsaidia dhalimu ni dhulma. Lakini pia ipo picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo ameshika tama. Andiko la Askofu Bagonza linatukumbusha kwamba kila mtu na aitii mamlaka. Mtazamaji, bila shaka umesikia, na hapa nimekusomea na kukuonyesha alichoandika Baba Askofu Lwakalinda Bagonza. Tutafakari kwa pamoja. Nakutakia Jumapili njema.